Majimbo 7 yatakayoamua mshindi wa uchaguzi wa Marekani 2024. Takriban watu milioni 240 wanatarajiwa kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu wa Marekani, lakini ni idadi ndogo tu kati yao ambayo huenda watatatua swali la nani atakuwa rais. Wataalamu wanaamini kuna majimbo machache tu ambayo yanaweza kushindwa na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris au Donald Trump wa Republican. Majimbo hayo 7 ni pamoja na Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin yanaweza kuamua atakayepewa ufunguo wa ikulu ya Marekani ya White House. Katika miezi ya mwisho kuelekea uchaguzi, kambi zote mbili ziko mbioni kushawishi wapiga kura ambao hawajaamua katika majimbo haya, ikiwa zimesalia wiki mbili tu kwenda kupigwa kura ya kumchagua rais mpya wa Marekani kwa mwaka huu hapa 2024 atakayeongoza kwa kipindi cha miaka 4. Jimbo la kwanza, Arizona. Chama cha Democratic kilishinda uraisi mwaka 2020 baada ya kuungwa mkono na jimbo la Grand Canyon ambalo lilipiga kura chache kumuunga mkono mgombea wa chama chao kwa mara ya kwanza tangu miaka ya 1990. Jimbo hili linapakana na Mexico na limekuwa kitovu cha mjadala wa uhamiaji wa taifa hilo. Idadi ya wahamiaji wanaovuka mpaka na kuingia Marekani imeshuka katika miezi ya hivi karibuni, na swala hilo limekuwa muhimu zaidi kwa wapiga kura. Trump amekuwa akishambulia rekodi ya Bi Harris kuhusu uhamiaji kwa sababu alipewa jukumu hilo na Rais Joe Biden katika juhudi za kupunguza mzozo wa mpakani. Pia ameapa kutekeleza operesheni kubwa zaidi ya kuwafukuza wahamiaji katika historia ya Marekani ikiwa atachaguliwa tena kuwa rais wa nchi hiyo. Jimbo la pili ni jimbo la Georgia. Orodha ya majimbo yenye ushindani mkali inalingana kwa karibu na orodha ya mahali ambapo maafisa wa Republican wanaungwa mkono na Trump walijaribu kuzuia ushindi wa Bwana Biden katika uchaguzi wa mwaka 2020. Katika kaunti ya Fulton ya Georgia, madai ya kuingiliwa kwa uchaguzi yamemfanya Bwana Trump afikishwe mahakamani katika mojawapo ya mashtaka 4 ya jinai yaliyokuwa yanamkabili. Trump alihukumiwa katika kesi moja huku iliyosalia ikiwa inaendelea. Yeye na wengine 18 wanadaiwa kula njama za kubadilisha ushindi wa Bwana Biden katika jimbo hilo. Trump anakanusha madai hayo na kesi hiyo inaonekana kuwa na uwezekano mkubwa wa kusikilizwa kabla ya uchaguzi. Theluthi moja ya wakazi wa Georgia ni Wamarekani wenye asili ya Kiafrika, mojawapo ya idadi kubwa ya zaidi ya wakazi weusi nchini humo, na inaaminika kuwa idadi hii ya watu ilimsaidia sana Bwana Biden kushinda jimbo hilo mwaka wa 2020. Kukata tamaa kwa Bwana Biden kumeripotiwa miongoni mwa wapiga kura weusi wa Marekani, lakini kambi ya Harris inatarajia kuhuisha eneo bunge hili. Jimbo la tatu ni jimbo la Michigan. Jimbo hili la maziwa makuu limemchagua mgombea urais aliyeshinda katika chaguzi mbili zilizopita, licha ya kumuunga mkono Bwana Biden mnamo mwaka 2020. Limeongoza kampeni ya kitaifa ya kumkosoa rais kwa kuunga mkono Israel katika vita vyake dhidi ya Gaza. Wakati wa mchujo wa chama cha Democratic katika jimbo la Michigan mnamo Februari, zaidi ya wapiga kura 100,000 waliamua kutoshiriki kwenye kura zao kama sehemu ya kampeni iliyoanzishwa na wanaharakati ambao wanataka serikali ya Marekani kusitisha msaada wake wa kijeshi kwa Israel. Michigan ina idadi kubwa ya Wamarekani wenye asili ya Kiarabu, idadi ya watu ambao uungwaji mkono wao kwa Bwana Biden ulikuwa hatarini. Lakini Bi Harris ameikemea vikali Israel na baadhi ya waandamanaji wa Gaza wameiambia BBC Wanatumai kuwa atawahurumia wenzao wa Gaza. Akizungumzia matukio ya Mashariki ya Kati, Trump ametoa wito kwa Israel kuendelea na kampeni yake dhidi ya Hamas huko Gaza, lakini imalizike kwa haraka. Jimbo lingine ni jimbo la Nevada. Jimbo la Nevada limemuunga mkono mgombea uraisi wa chama cha Democratic katika chaguzi kadhaa zilizopita, lakini kuna uwezekano huenda wakazi wake wakampigia kura mgombea uraisi wa Republican katika uchaguzi huu ujao. Kura ya maoni iliyochapishwa hivi karibuni na kampuni ya kufuatilia kura ya 538 inaonyesha kuwa Trump ana uungwaji mkono mkubwa dhidi ya Bwana Biden, lakini idadi hiyo imepungua tangu Bi Harris kuteuliwa kuipeperusha bendera ya chama hicho. Wafuasi wa chama cha Democratic walitarajia mgombea mwenye ushawishi mkubwa angeziba pengo hilo. Wagombea wote wawili wanawania idadi kubwa ya watu wa jamii ya Kitino kutoka katika jimbo hilo. Licha ya kwamba uchumi wa Marekani umekuwa kwa kubuni nafasi za ajira tangu Bwana Biden achukue uraisi, ahueni ya baada ya COVID imekuja polepole huko Nevada kuliko mahali pengine. Kwa asilimia 5.1, jimbo hilo lina kiwango cha juu zaidi cha ukosefu wa ajira ikifuatiwa na California na Columbia kulingana na takwimu za hivi punde za serikali ya Marekani. Iwapo Trump ataingia tena madarakani, ameapa kurejelea ajenda yake ya kupunguza ushuru na kuondoa vikwazo. Jimbo lingine ni jimbo la North Carolina. Kinyang'anyiro katika jimbo hili kimekuwa kikali baada ya Bi Harris kuteuliwa kuwa mgombea wa chama cha Democratic, na baadhi ya wachambuzi wanasema mambo yanaweza kugeuka na yeyote anaweza kushinda. Mtazamo huu huenda ulichangia uamuzi wa Trump kufanya mkutano wake wa kwanza tangu baada ya jaribio la kumuua la mwezi Julai mwaka huu. Jimbo hili ni jimbo kubwa sana kushinda, aliuambia umati uliojitokeza katika mkutano wake wa kampeni. Kwa upande wao wa Democratic waliamua kutoa jukwaa kwa gavana wa jimbo hilo Roy Cooper usiku wa mwisho wa kongamano lao la kitaifa. North Carolina inapakana na Georgia na inashiriki baadhi ya masuala yake makuu ya uchaguzi pamoja na yale ya Arizona, jimbo lingine lenye kinyang'anyiro kikali zaidi. Trump alishinda jimbo la North Carolina mwaka 2020, lakini alifanya hivyo kwa zaidi ya kura 70,000, jambo ambalo limeongeza matumaini ya chama cha Democratic kwamba jimbo hilo zambarau linaweza kumuunga mkono mgombea wake katika uchaguzi wa mwaka huu. Jimbo lingine ni jimbo la Pennsylvania. Pande zote mbili pia zimekuwa zikifanya kampeni kwa uangalifu mkubwa sana katika jimbo la Pennsylvania, jimbo ambalo Donald Trump alinusurika katika jaribio la mauaji. Uchumi ni swala kuu hapa, sawa na maeneo mengine tu. Mfumuko wa bei uliongezeka kote nchini na chini ya utawala wa Biden kabla ya hali hiyo kuimarika polepole. Bei ya mboga imepanda kwa kasi zaidi katika jimbo hili kuliko majimbo mengine yoyote kulingana na Data Assembly. Hapo awali BBC iliripoti jinsi watu walivyokuwa wakihangaikia kustahimili hali katika eneo hili na maeneo mengine ya Pennsylvania ambako mtu mmoja kati ya wanane wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Mfumuko wa bei kwa hali ya juu ni swala ambalo linaweza kumwathiri Bi Harris kote nchini Marekani, kwani kura ya maoni inaonyesha kuwa inawapa wapiga kura mtazamo mbaya zaidi wa kiuchumi. Trump anatumia swala hili kumshambulia na kumbana kwenye sera ya uchumi wa Biden. Na jimbo la mwisho kabisa ni jimbo la Wisconsin. Jimbo hili pia lilichangia ushindi wa urais katika chaguzi za 2006 na 2020 kwa tofauti ya zaidi ya kura 20,000 kila mara.
Wataalamu wa mambo wamependekeza kuwa ni katika majimbo ya pembezoni kama hili ambapo athari inaweza kutolewa na wagombeaji wa vyama vitatu ambavyo wanafanya kampeni dhidi ya sera za wagombeaji wakuu wawili. Wafuasi wa chama cha Democratic wamekuwa wakipigania kuondolewa kwa mgombea wa chama cha Green Party Jill Stein, wakisema chama hicho hakikufuata sheria za uchaguzi za majimbo na pia kimewasilisha malalamiko ya uchaguzi dhidi ya Cornel West, msomi anayeegemea mrengo wa kushoto. Trump ameeleza hali hiyo kama muhimu sana. Ikiwa tutashinda Wisconsin, tutashinda uchaguzi mzima, alisema Donald Trump. Kongamano la kitaifa la Republican wakati wa kiangazi lilifanyika katika jiji la Milwaukee. Bi Harris pia alikuwa akifanya kampeni katika jiji hilo hilo wakati wajumbe katika kongamano la chama chake walipomteua rasmi kugombea uraisi. Na hayo ndiyo majimbo ambayo yana uwezo wa kutoa taswira ya nani atakayekuwa mshindi wa kiti cha uraisi wa Marekani kwa mwaka wa 2024 atakayeingia ikulu ya White House. Yapo majimbo 7: jimbo la Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin. Majimbo haya yana uwezo wa kuamua nani akakabidhiwa funguo ya ikulu ya White House. Ukipenda anachokifanya ni Amedeus Somi, mtangazaji wa taifa, na hii ni Tupo Digital.